Samahani ndugu yangu,
Bila samani.
kama unavyojua mjumbe afungwi na wala akamatwi. Kuna dada ameniagiza kwako.
Maagizo gani?
Sio swala kubwa sana na wala sio swala dogo sana, ila kikubwa ameniambia nikwambia kuwa anakupenda na anahitaji muwe mpenzi wake.
Ananifahamu mimi?
Ya, na ndio maana kaniagiza kwako. Maana yake anakufahamu. Naamini hata wewe unamfahamu. Ni mfupi kidogo, halafu ni mweupe. Anafaa kwa matumizi.
Okay, lakini si mwagu mwagu.
Yani kiufupi ni mzuri sana. Yaani kwenye mambo ya yuko fresh.
Okay. Sawa, mimi nimekuelewa kwa sababu mimi mwenyewe si unajua napenda mitofyore.
Ya, uhakika.
Kwa hiyo kwenye hilo ndugu yangu sitakuangusha kabisa.
Basi sawa. Mimi nachoona kwa kuwa leo muda umeenda, kesho nitakuletea pale pale geto kwako.
Hiyo imeisha ndugu yangu.
Basi utawala.
Eyes on thank you baby, thank you baby, thank you baby, thank you baby.
Oh, no, no, no. Kuwadi, Kuwadi, Kuwadi.
Umempeleka demu geto akapigwa mshindo na muuni, alafu unaondoka unalia, yaani mpaka saizi unatembea mtaani unalia. Hivi una akili kweli wewe? Unajielewa kweli au hauko sawa? Ngoja ya shida kidogo kwanza. Kwenda.
Akili iko sawa, msidhani sina akili mimi. Utuzima kweli dawa, mtu mzima nalia mimi. Naonekana wajabu, maswali sina jibu.
Na moyo wangu wapata tabu kwa maradhi yanayonisibu. Nani nimuhadithie? Nani nimsimulie? Kuwadi,
Mbona mshangao ulikuwaje?
Kuwadi?
Kuwadi.
Kivipi?
Yule mimi ninavyojua maisha yake hayaendi bila kumkuadia mtu. Kuna mdada fulani hivi huwa anamkuadia ili maisha yake yaende.
Mbona kama umekasirika? Cheka basi kidogo. Ujue mimi sijachoka kukusifia kama nilivyokuambia ndani. Wewe ni mzuri eti. Na kitu ambacho nilichopata ndani sikutegemea kama nitakuja kukipata kutoka kwako wewe. Sasa basi nikuahidi kitu kutokana na haya mambo ambayo umenionyesha humu ndani. Wallahi naoa.
Ninachokijua mimi, yule jamaa anaitwa Sule. Alikuwa anafanya kazi bandarini pamoja na rafiki yangu.
Bandarini?
Ila baada ya kuoa hatujui aliishia wapi.
Yule afanyikazi bandarini? Hapana. Wewe duniani labda umemfananisha. Kuwadi na bandari wapi na wapi? Hebu wazacha ubishi. Yule ndio mimi ni kuwadi. Sawa. Kamfananisha na bandari, kuwadi. Ndio kweli wawili wawili.
Sikufichi naoa. Wewe umeumbika sana. Nimekutana na wanawake wengi sana, lakini wewe sijaona kukufananisha naye. Acha niendelee kukupa sifa zako, wewe ni mzuri. Kila nikijaribu kufikiria ni zawadi gani ambayo nitaweza kumpatia mama mkwe sijapata kuona. Ase mama mkwe amejitahidi sana.
utuzima kweli dawa, mtu mzima nalia mimi. Naonekana wajabu, maswali sina jibu, na moyo wangu wapata tabu kwa maradhi yanayonisibu. Nani nimuhadithie? Nani nimsimulie?
Oh, sikia maneno, leta maneno.
Awesome.
Ah, kuwadi.
Unajua dunia ya ajabu sana kinoma. Yaani unaikuta wanaume linamtongozea mwanaume mwenzie demu. Linamsaidia, linampelekea mpaka mwanamke ndani. Afu baadaye hapo linaanza kulia. Hivi linajielewa kweli?
Wewe utakuwa na nguvu za kiume.
Huu mguu ulikuwa kwako. Kuna mtu ameniagiza nikuletee karatasi.
Karatasi? Nani alikuagiza wewe uniletee karatasi?
Huwezi kuwa mwanaume mwenye akili zako timamu, mwenye nguvu zako za kiume, ukampelekea mwanaume mwenzio mwanamke. Wewe utakuwa na nguvu za kiume.
Sasa kama hana nguvu za kiume, siaje kwangu mimi ni mwazime, baadaye atanirudishia. Maana mimi mapenzi yangu nayamalizia kwenye pombe.
Halo ndugu yangu.
Wewe acha.
Udugu, mbona kali hiyo?
Wewe acha tu, wewe mwambie aje tu nimkopeshe baadaye atanirudishia. Maana
Haya ndugu wangu, mimi ngoja niwahi hapo.
basi poa udugu wangu, hamna shida.
Ukipata taarifa nyingine utanipea sasa. Sawa?
Kwa hilo lenyewe hata usiwaze udugu, mimi tena na wewe.
Ila hilo limejua kunifurahisha udugu wangu.
Hata usiwaze, mimi nikipata na kugea. Poa udugu.
Ila nawe
Poa udugu, hamna noma.
Ukisoma karatasi hiyo utajua nani alioniagiza nikuletee.
Nadhani ushamjua mtu ambaye ameniagiza. Kwa hiyo mimi sina haja tena kuendelea kukaa hapa. Acha tu mimi niende.
Sawa.
Oh, no, no, no. KUWADI, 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 KUWADI. Akili iko sawa, msidhani sina akili mimi. Utuzima kweli dawa, mtu mzima nalia mimi. Naonekana wajabu, maswali sina jibu, na moyo wangu wapata tabu kwa maradhi yanayonisibu. Nani nimuhadithie? Nani nimsimulie? KUWADI, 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 KUWADI.
Usihangaike kunitafuta, niko hapa.
Sasa ni nini kilichokuleta mpaka huku?
Idadi imeongezeka kutoka watu 30 mpaka 50. Hii yote ni kwa sababu mnalialia, na mkiendelea kulialia itapanda mpaka 100.
Eyes on Daichi baby, Daichi baby, Daichi baby, Daichi baby.
Oh, no, no, no. KUWADI, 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 KUWADI. Akili iko sawa, msidhani sina akili mimi. Utuzima kweli dawa, mtu mzima nalia mimi. Naonekana wajabu, maswali sina jibu, na moyo wangu wapata tabu kwa maradhi yanayonisibu.